Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya elimu ya hadithi, na leo tutazungumza insha Allah kuhusu vigawanyo vya hadithi hasan na hukumu na mifano yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia kwamba vigawanyo vya hadithi hasan viko viwili, kama tulivyotangulia kusema kwamba kuna hasan lidhatihi, kuna uzuri wa dhati yake ilivyo bila kutegemea nguvu au uzuri wa hadithi nyingine. Kwa hivyo maana yake lidhatihi kwamba istafada hasan min nafsihi, uzuri umefaidika wenyewe, la min muqawwin akhar, bila kuwepo nguvu au kupata nguvu wa uzuri mwingine katika hadithi nyingine. Kwa hivyo hii ndio hasan li dhatihi. Na hasan li ghairihi, hii ni hadithi dhaifu idha taaddad turuq, ikiwa njia ni nyingi na zimefarikiana huku na huku, na ikiwa vile vile lam yakun, haikuwa sababu ya udhaifu wake ufasiki wa mpokezi au ana sifa ya uongo. Wa maana lighairihi, na tukisema lighairihi maana yake inkusudain kwamba uzuri umesifika kwa sababu nyingine, imekuja njia nyingine, labda hadithi hiyo hiyo lakini kwa njia nyingine, au imekuja kwa upande mwingine lakini maana ni ile ile, kwa taqwa ikapata na nguvu hadithi hii kwa mutabaati wa shawahid, basi hadithi hii ya hasan lighairihi itakuwa ipo katika hali ya usahihi kabisa, ikiwa si sababu ya udhaifu wake. Kama tulivyotangulia kusema, hakuna sababu kwamba hadithi hii ikaipokea fasik au mtu ambaye sifa ya uongo. Akijulikana basi moja kwa moja hadithi ni dhaifu. Tukiangalia kwa haraka haraka mfano wa hasan li dhatihi, hadithi ambayo ni nzuri imejitegemea wenyewe, ni hadithi ambayo kaipokea Tirmidhi katika jamii yake aliposema hadathana Qutaybatu hadathana Ja'faru bin Sulaiman bin Abi Umar au bin Abi Imran al-Jawni an Abi Bakr bin Abi Musa al-Ash'ari qala sami'tu abi bihadrat al-Adwi yaqul qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna thawaba aljannati tahta dhilali as-suyuf. Hiyo ndio hadithi sanadi yake na matni yake, yani hakika pepo za peponi ziko chini ya vivuli vya mapanga, yani vita. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ni hasan lidhatihi kwa sababu wapokezi wake wote ni thuqat, wote wanajulikana kwamba ni waaminifu kama nilivyowataja hao, isipokuwa kuna huyu Dhabi, fa innahu hasan hadith, hadithi ni nzuri kwa sababu kuna kama tulivyosema kidogo hifadhi yake au ufahamu wake au kudhibiti kwake kuko chini kidogo, tofauti na hadithi ya sahih kama tulivyotangulia kusema. Kwa hivyo hii kutokana na hivyo nasala hadithi hii imeshuka kidogo katika kiwango cha sahihi, kimeingia kiwango cha hasan lidhatihi. Nadhani itakuwa imefahamika vizuri. Ama mfano wa hasan lighairihi ni ile hadithi ambayo kaipokea Tirmidhi vile vile na akaipenda Kwamba imetokana na njia ya Shu'ba an Asim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Amir bin Rabi'a an abihi an imraati min bani Fazaratin tazawwajat ala na'alain faqala sallallahu alayhi wasallam aradita min nafsika wa malika bina'alain, yani araditi min nafsika wa malika bina'alain, qalat na'am faajaza. Yani kwa fupi hadithi hii wapokezi ni hao, na matni inasema kwamba mwanamke katika kabila la Fazara aliolewa kwa viatu viwili tu. Bas Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwanamke, je, umeridhika na nafsi yako na kupata hivyo viatu viwili? Ishatosha kwamba ni mahari, umeridhika kuolewa yani? Qalat, akasema yule mwanamke, naam, ndiyo. Faajaza, Mtume akairuhusu na kuipitisha ndoa hii kwamba inajuzu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, At-Tirmidhi anasema katika kualik, kuifafanua hadithi hii kwamba babu an Umar wa Abi Huraira na Aisha wa Abi Hadrad فعاصم بن عبد الله أحد رواة هذا الحديث. Anasema huyu Asim kama tulivyotaja katika sanadi yake, huyu Asim bin Ubaidillah ni mmoja katika upokezi wa hadithi hii dhaifu. Kwa nini? Lisui hifdhihi, kwa sababu hifdhi yake ni mbaya. Wakad hasana lahu Tirmidhi, lakini Tirmidhi kaifanya kwamba ni nzuri hadha hadithi, limajiihi, kwa kuja kwake, min ghairi wajhi, bila upande huu, yani umekuja upande mwingine. Kwa hivyo ala kuli hal hadithi hasan ni hadithi ambayo inayochukuliwa kwamba hukumu yake ni sahihi na inafanyiwa kazi, wa in kana duna fi quwwati, hata ikiwa kwamba hifdhi yake iko chini kidogo, haina nguvu. Lidhalika, isipokuwa wenye fiqhi na wenye ilmu ya usuli ihtaja bihi, wameitolea kwamba ni hoja na inafanyiwa kazi, ikiwa ni hadithi hasan lidhatihi. Wallahu a'lam wa ahkam.